Dalili za Ibraah kufeli kwenye career yake zimeanza mapema, zimeanza asubuhi kabisa, zimeanza mapema kweupe kabisa. Yaani nitakueleza kwa kinaga ubaga kwamba ni kwa nini dalili za Ibraah kufeli kwenye career yake ya muziki baada ya kutoka Konde Gang ni zipi. Kwa kinaga ubaga nitakueleza baada ya kukupa nafasi ya kusikiliza kakipande ka video hapa kidogo usikilize, alafu nikueleze kwamba sababu ni nini ambazo zinaweza kupelekea Ibraah kufeli kwenye career yake baada ya kutoka Konde Gang, kwenye lebo ambayo ilikuwa inasimamiwa na Harmonize. Naomba usipuuze hii kitu. Naomba usiipuze, naomba usikilize hapa clip ndogo tu, alafu then I will tell you why. Kwa nini ninasema hivyo kwamba Ibraah dalili za kufeli kwenye career yake ya muziki zimeanza kuonekana asubuhi asubuhi na mapema.
Tunakukaribisha Kenya, na ukaribisho wetu ni kwamba hii bendera ni ishara kwamba sisi tunakukaribisha Kenya, tunakupenda na tunakuombea kwamba kipaji chako kizidi kuwa na kiendelee kiwe baraka kwa Watanzania na pia kiwe baraka kwa Kenya na wa Afrika Mashariki kwa ujumla na dunia nzima. Kwa hivyo nakutakia safari njema unapoenda Kenya, utapokea makaribisho mazuri, manake sisi na wa Kenya na Watanzania ni ndugu.
Okay, nilisema nitakueleza kwa kinaga ubaga kwa nini dalili za career ya Ibraah ya muziki kufeli asubuhi na mapema kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo. Hapo ni ubalozi wa Kenya nchini Tanzania ambapo Ibraah alikwenda, anaonekana alikuwa na safari yake ya kikazi kwenda Kenya. Actually saizi yupo Kenya. Akaenda kwenye ubalozi wa Kenya ambapo manake kuna alikuwa anaenda kufuata taratibu zingine za hapa na pale kwa ajili ya kwenda nchini Kenya. It's okay, it's very good. Amepokelewa hapo na balozi, wamemaliza shughuli zote na balozi ndo amemkabidhi hapo bendera, which is very nice. Which is very nice. Sasa basi, ninaposema anaanza kufeli, kwanza cha kwanza Ibraah mtakia muelewe kwamba amejiunga na gang, amejiunga I mean na viongozi wake ambao ndo wanaomsimamia yeye akiwemo na T-Touch. Guys, a person who has never succeeded, he will never make you succeed. Maproducer bora wazuri tunawafahamu hapa Bongo, ambao wamefanikiwa tunawafahamu hapa Bongo. Okay, niachane na hiyo kwamba kwa anafanya kazi na hiyo gang ya hao wakiwemo wakina T-Touch. Sasa baada ya kufika Kenya ndo kilichonishangaza. Kilichonishangaza ni hicho, ninaposema baada ya kufika Kenya ndo kilichonishangaza. Kimenishangaza kwamba Ibraah amevaa bendera ya Kenya aliyakuwa yeye ni Mtanzania ameenda Kenya kufanya kazi. Sasa hapo anaiwakilisha Kenya ndani ya Kenya, sio? Yeye ni Mkenya. Kwamba nilitegemea kwamba okay, it's okay, umekabidhiwa bendera ya Kenya kutoka huku. Unapokwenda kule lazima uwe na bendera ya taifa lako. Nani ambaye hajui kwamba hata kwenye michezo wachezaji wanakwenda kule kushindana ama riadha, lakini wakiwa kule wanashika bendera za nchi zao. Kwa lengo lipi? Kwa lengo ya kuitangaza nchi yako ambako unatoka na kwa ajili ya kujiidentify wewe mwenyewe kwamba unatokea wapi. So people will know kwamba wewe unatokea Tanzania kwa sababu they see umebeba bendera ya Tanzania. Sasa hapo okay, Ibraah ni wa wapi huyu sasa? Haya sasa, hapo ninaposema kwamba dalili za yeye kufeli kwenye career yake katika muziki baada ya kutoka Konde Gang zimeonekana asubuhi, nani anakuwa anapinga hapo? Kwa sababu mtu hauwezi kufanikiwa kwenye kitu unachokifanya aliyakuwa hujui unachokifanya. Kwa sababu hapa huyu ni msanii ambaye anaonekana hajui anachokifanya. He doesn't know what he is doing. Hawezi kufanikiwa kwenye kitu ambacho anakifanya wakati haujui unachokifanya. Kwa lazima unajua unachokifanya ndipo ufanikiwe kwenye kitu ambacho unakifanya. Na hiyo ndo picha sasa, hiyo ndo picha ya uongozi anaofanya nao kazi. So hapo hatuna cha kutegemea guys. We have to wait for few years tuone kwamba huyu mtoto sasa anaelekea wapi. Kwa sababu kumbe anatoka Konde Gang tukiamini kwamba pengine sasa ana vitu kadhaa anavyovielewa, lakini you can see kwamba hata yeye huyu mtoto bado hajielewi chochote. Alafu anakwenda kufanya kazi na watu kama wakina T-Touch sasa, and then we will see. We will see. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.